Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Majizo wanamuita mchomo wa betri. Sasa hivi betri ya Block 89 ambayo ilikuwa ni betri inayosimamia mziki wote ambao ilikuwa inaendeshwa chini ya Wasafi haipo tena. Yani kwa kifupi ni kwamba kipindi ndo hivyo hakipo tena, na yote yamejitokeza kwa kipindi kidogo. Na kama mnakumbuka pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema ya kwamba maybe kuna uwezekano mkubwa zaidi kitendo cha Majizo kuwa na ukaribu na mtangazaji ambaye alikuwa anaendesha hicho kipindi ambaye anaitwa Jonijo, basi kiliweza kufanya mpaka mwenendo wa kile kipindi kuweza kuanza kusuasua, na mpaka sasa hivi tunavyoongea kipindi kimekufa, kipindi kimedanj. Kwa lugha zetu sisi tunasema kipindi hakina uhai tena. Unaambiwa sababu kubwa zaidi ni kwamba aliyekuwa anaongoza ni kama mtangazaji mkubwa kile kipindi alikuwa ni huyu huyu ambaye anafahamika kwa jina la Jonijo, ambaye sasa hivi hayupo tena chini ya usimamizi wa Wasafi, chini ya usimamizi wa Diamond, ameshahamia chini ya usimamizi wa Majizo. Na leo kwa bahati nzuri nimepata exclusive interview ambayo Majizo alikuwa anatoa sababu za yeye kumchukua mtangazaji huyo kutokea kwenye recording label, lakini pia kutokea kwenye media ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, akawa ameeleza kinaga ubaga. Unaambiwa yeye pamoja na Jonijo hawakuanza leo kwenye suala la urafiki ama kujuana. Majizo amemtambua kipindi ambapo alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha redio ambacho alitoka kuelekea kwenye kituo cha redio ambacho kilikuwa kinaendesha kipindi hicho cha 88.9 Block 89, na kitendo cha yeye kuweza kwenda pale basi ikawa ni, I mean, ile ilikuwa ni 88.9, of course ni frequency za Dar es Salaam kwa upande wao. Sasa kitendo cha yeye kumfahamu vile, alikuwa na mpango wa muda mrefu sana kuweza kumchukua na kumhamishia kwenye kituo chake, lakini kwa bahati mbaya alishindwa kufanya hivyo na akawa amechukuliwa pia na media nyingine ambayo ilikuwa chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz. Leo unaambiwa Majizo amejitetea na kusema kwamba yeye sio sababu ya kipindi kile kufa, kwa sababu kipindi kimekufa kulingana labda kukosa usimamizi ambao wangeupanga wao, huo usimamizi uweze kuendelea kuendesha kipindi hicho ambacho kilikuwa kiko pale Wasafi. So kitendo cha kumchukua yeye wasimuhusishe kabisa, hahitaji lawama za kwamba yeye ndo mchomo wa betri la kipindi cha Block 89 cha Wasafi ambacho kilikuwa chini ya usimamizi wa Jonijo pamoja na watangazaji wengine ambao bado hatufahamu kama na wao pia wameshajiengua ama wameenda pia na Jonijo, nobody who know that. Lakini Majizo amekataa na akasema mimi siyo mchomo wa betri ya Block 89 ya Wasafi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill House Billion, nitage HB House Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tutakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.